Kamparansenga Mugambazi, Tanzania. Baike wakuelewa vivyo. Elimu ya mzee wetu aloshila somo la atano la école primaire ila aloshila ndile. Mzee achi aki abile nao abina achi aiunda tu talubana achi a zaidi ne iunda. Malwachi malwe a mzee abina na pressure ya ioa na anabunjwa na bulwachi bwiyarisha bwalusumbua ewe omunda wafila na ibwalula mpaka itoweka bulwachi bwalula mpaka ewe itoweka. Kwa bivyo mano imaisha ma mzee malula mano mandana choba watu wanitocha nnashi wela uli alu wela misi a Tanzania nkambi ya bakimbizi Nyarugusu imwa welwa aule tarehe imo chano mwecho nachi na tarehe 3 nike ichalo chibwa tarehe 5, samani ichalo chibwa. Wabibyo batu bana itocha nno mosomo tuba alebeni na hanu atuli hali abeni. Kiukweli batu banaya na ikyo hali ya waitocha, lakini ile kweli tu ukweli uli bili hanu atuli hali awe tu mwana wa machi bechu tuli balinga uno wa wilwa ha uno uli abo ikandalo hanu ale wetu mwana wa machi, lakini ibe eya ekyo echwa ebembe twa etile yo baada ya ipata ono mwechi twapata msao mzee achimina twachule luzima luzima naini wachule ichwenda mwechu wane, lakini tawakile kwa sababu tofauti tofauti, sababu yawe tu mwana alanyemwa tananyata abutiliano chinge sababu cha sintofahamu tunatitaja, lakini kifupi ile nivo twashukuru mwalo wose waba hano wa mwichi wanyata bangile waba angobya ngobya ose na mpaka byaula unusu uyomboloha twakocha ukwitu tatuwa bana commentaire yose na tatushibe na commentaire yose mpaka kila kitu yawezekana. Eno miomo miomo longo.
Ndio.
Sasa Adolf ni chete mtu kwa meeting
Tayari ilikuwa bishire tayari nyumba watu bana mango yo ya
Sasa pia mwanzo ukatalia basi. Na huku na huku na huku na huku. Nasema mambo.
Sawa mama, tunajua kwamba tuko na msiba. Ba mama, tunajua kwamba tuko na msiba na tuko na bobiele. Tuko na msiba na tuko na bobiele. Na kama tuko na msiba na tuko na bobiele,
Ungesubiri tumalize kula.
Inabidi tuheshimie kila kitu. Tunaheshimia msiba na tunaheshimia na bobiele. Tunajua kwamba baba ametuacha.
Na kwa siku ambayo wametuacha tumepata tena baba mwingine ambaye amezaliwa.
Alala.
Ah, nani unatusumbua bwana.
Sio vyakula hivi sawa iko.
Kaka, unaenda wapi? Unatambuka chakula awenue. Usinikamele.
Mama, unaweza kusema nini kwa siku ya leo?
Kwa siku ya leo tuna masikitiko na tena na tuna uzazi. Yote ni kushukuru Mungu.
Nani mama Sele,
Beba.
kwa siku ya leo tumekuja
Kwenye matanga tunakuja kutinda msiba hapa, ndugu yetu aliyefariki huko kambini.
tuko kwenye matanga na tuko kwenye kupokea kiumbe kipya.
Tunatinda
Unasema namna gani kuhusu kupokea kiumbe kipya?
amepotea kambini na tuko hapa kwa sababu ya kutinda msiba, na pia tumepata kiumbe kipya ambaye ndo kombozi sasa, ndo kombozi ya mzee, ndo hivyo, ndo maana tuko hapa. Mambo yote mawili yamechangana kwa pamoja.
Asante.
Asante sana. Kwa kweli tumekuja hapa tuna sikitiko kubwa kwa sababu tumepoteza mzee wetu. Tena kia ajabu tena Mungu anaturudishia, tunapata wengine kiumbe kipya. Mama mwenye anafiwa na baba, jina lake Lalia Alinoti, na mwenye amekufa ni Alinoti. Mtoto wake wa kike tena, hiyo siku baba alikufa na akazala tena mtoto mwanaume. Na hivyo tuko hapa kumatanga kunawa maji, na leo tena mtoto mwanamke leo atatoka leo mwenye alizala. Yote ni mapenzi ya Mungu, tunamshukuru Mungu kwa kila jambo.
Iye. Gari ya.
Neema rekodi yake ya msiba. Editiwe. Natural gani tulikuwa nayo?
Umerombia.
Chama ngacha.
Ivide mango
Tobe ntomo.
Sawa mama. Wati ni tayari. Mzee wako hapo.
Kamera bwana.
Na wingira kamera
Hola no. Mshamkamata mzee Mwamba.
Ndio mzee Kabulo, tuko hapa kwako ambako kwa siku ya leo wamesambaza msiba wa babake mkwe ya mwanao ambaye ni msongani wako, na tulishindwa kuelewa imekuwa kwaje msiba wa msongani wako ukaja kufanyikia hapa kwako. Kwa kuwa kimila na desturi inakuwa ni vigumu sana zaidi kupeleka msiba wa familia nyingine. Sasa hapa ni kama ulikuwa umepeleka ndio msiba wa familia nyingine. Ilikuwa kwaje mpaka ifikie familia isipeleke msiba kwao wakauleta ukweni?
Kwa hiyo nashukuru bwana mtangazaji. Jibu langu ni hili. Nisemalo lipo. Mengi ya dunia ni mengi. Chanzo cha kwanza, msiba huo kwa kifupi ulikuja kwangu mimi, lakini wenye kulizika, wenye kukamata huyu msiba ni wa kwao, wanaitwa kwa jina maarufu Walenga, Balenga, Balenga Baborwa. Walenga Baborwa. Vigezo ambavyo vilikuwa msiba huu hapa ni hivi: Mwelekazi wangu mimi alikuwa kuwa ni mjamzito. Unaona, hakuruhusiwa ili kwenda pembeni kulingana na muda ushaisha. Kifupi. Unaona, kifupi. Nilikuwa hapa siku hizi siku mbili, siku ya tatu. Kaenda hospitali kajifungua mtoto wa kiume. Ndio kifupi hiyo. Mengi tulishasema, tusiyafuatilie tena kwa ndani. Unaona? Unaelewa? Kifupi tu. Basi. Mengi tuliyazungumza, tusiyafuatilie tena. Yale yaliyotangazwa ndio hayo. Tulizike nayo. Ila nashukuru kwa ujio wa watu wengi kuja kusimamia nani kumwaga maji. Nashukuru sana. Nasikia watu walikuwa wengi na tumesambaratishwa vizuri bila matatizo yoyote, bila lawama. Asante sana. Aliyesema hapa babake mkwe analia alinoti kwa jina maarufu Kabulu mwana Kabulu Lumumba Kaji.
Ya, kuna watu wengi sana umesema kwamba tusideep, yani tusingie kindani, lakini kuna watu wengi walikuwa wanajiuliza sana imekuwa kuwaje? Imekuwa kuwaje? Msiba wa msongani wako. Msiba wa msongani wako uje kufanyikia kwako wengi sana. Na sisi kama watangazaji, unajua sisi waga ni wambea. Sasa na sisi wakasema acha tukuone. Lakini kwa kuwa umesema tusiingie ndani, ndio hivyo. Unaweza ukatoa ushauri gani kwa Mzee Rajabu? Unaweza ukatoa ushauri gani kwa hii ambayo imefanyika hapa kwa siku ya leo? Kwa kuwa sio kawaida ya hii kufanyika, lakini kwa siku ya leo imefanyika. Ushauri wako ni nini?
Inategemeana,
Napotezea wazee muda wewe. We vipi wewe? Acha vuta.
Inategemeana namna gani baba?
inategemeana na jinsi mazingira yalivyo.
Ngomongeka nyamzee longo wishona longo
Ah,
Kumbe wapaswa umileta
unasikia?
ngombe kamienda lote.
Mwanivo ndo kama unakula nyama, we nenda kule, shi tuko mambo ya wazee huku, nenda kule. Hataki sauti yako mwi video tena. Ya, sasa unasema inategemeana namna gani?
Nasema inategemeana na mazingira yenyewe jinsi yalivyo, inaweza ikawa hivyo.
Huyu ni msongani, mzee Kabulu ni msongani wa mwenzake.
Eh,
Na mwenyewe amekufa ni msongani mwenzake.
eh.
Sasa hapa kwake kwa mzee Kabulu ndio kuna kilio cha msongani mwenzake. Sasa imekuwa kwaje kwenye mila na desturi? Je, imeshawahi kabisa kufanyika aza imeanzia hapa kwa Kabulo mwana Kabulo?
Kwa Kabulo sio mwanzo kufanya hivyo, lakini kulingana kama nilivyozungumza, kulingana na mazingira inawezekana ikawa hivyo. Naomba unielewe hilo,
Kwa hiyo kwa siku ya leo inaomba tuelewane kifupi.
Njira nyumba wangu Ole msawa wako hebu chukua sawa kidogo ole msawa.
Kwa hiyo kwa siku ya leo inabidi tuelewane kifupi kifupi, kwamba tuelewe tu, yani tufunike, yani tufunike pazia, right?
tuone hivyo.
Tuone hivyo. Asante sana.